Karibu Tuzo Online.
Hilo ni vibe la mashabiki wa Simba wakiwa mbele ya basi la klabu hiyo ya Simba baada ya kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya African Sports, mechi ambayo ilikuwa kwa Simba wakiwa wamebadilisha kikosi kwa kiasi kikubwa sana, na mashabiki wanaonekana kufurahia kile ambacho kimefanywa na klabu yao ya Simba kwa siku ya hii leo. Ndio maana unaweza ukaona kigoma hicho na vibe lao limekuwa kubwa kweli kweli kusherehekea kile ambacho wamekipata. Hem, tuone pengine kama wanaweza kuongea. Mama, unajisikiaje?
Salama, yani najisikia furaha.
Ushindi wa leo vipi?
Yani ushindi wa leo furaha kubwa yani sana. Yani naenda kuchinja kuku.
Mchezaji gani kakuvutia sana leo?
Yani mchezaji wa leo kanifurahisha Kiombo.
Ushindi huu utaendelea kimataifa?
Unaendelea, kwa nini usiendelee? Unaendelea.
Toka kufungwa na Raja wa Arabu mkiwa katika uwanja wa nyumbani, wanafuata Vipers, unaonaje?
Nakwambiaje? Kwao si tumefunga goli moja. Akija hapa atoki, hapa ndo kwa Mkapa.
Wanasema wanakuja kulipa kisasi wale.
Tunakwambiaje? Hapa kwa Mkapa atoki mtu. Kama tulimfunga kwao, hapa atoki.
Mmekuwa na upendo sana, mlienda Uganda licha ya kuwa timu ilikuwa imetoka kupoteza matokeo, na leo mnaonekana kuwapa sapoti. Unafikiri wachezaji watakuwa wanajisikia furaha kiasi gani kwa hiki ambacho mnakifanya?
Yani kwanza watajisikia furaha. Tunawasapoti. Hata kama wakafanya vibaya, kuteleza kwa binadamu ni kupo, lakini wanajisikia furaha na sisi tutaendelea kuwasapoti. Wafanye vibaya wasifanye vibaya, sisi bado tunaendelea kuwasapoti. Tuko pamoja na wao. Na hao wanaokuja hapa wanakufa.
Nanyi mnajisikiaje kuwapa moyo wachezaji wenu?
Yani tunajisikia furaha na wachezaji wawe na furaha pia. Watu angalie sisi tunavyopata tabu kwa ajili yao, kwenye jua, kwenye mvua, sisi tuko pamoja na wao.
Nikushukuru sana mama.
Asante.
Naam, ni mama huyo na vibe la mashabiki hao wa klabu ya Simba ambao wanaendelea kunyunyiza hapo kama ambavyo unatazama baada ya ushindi ambao wameupata hii leo. Wanaendelea kuongea kwamba wanatamani na wachezaji waendelee kuwapa furaha kutokana na kile ambacho mashabiki wanakifanya wakiwa wanajitoa kwa moyo kweli kweli na kuwapa sapoti. Pengine tuendelee kupiga stori kidogo na mashabiki ambao hapo. Bwana, nakuona na saluti.
Ni aje mzee baba?
Uko fresh?
Safi kama kawaida.
Vibe kubwa sana.
Bwana safi sho.
Hii ni African Sports tu au kuna lingine?
Hapana, sijastua mzee baba. Sijastua.
Kweli?
Sijastua. Niko fresh.
Vipi, unaonaje baada ya kupata ushindi leo?
Bwana, ushindi wa leo kwanza nimefurahi sana. Timu yangu inafanya vizuri. Japokuwa ni kikosi cha pili kile, lakini kinafanya vizuri kifupi. Simba kiujumla yote kiko vizuri.
Unajisikiaje kuwapa moyo mashabiki kama wachezaji kama hivi mkiwa mbele ya gari na kucheza Kigoma?
Bana, kwanza nasikia furaha sana, nasikia wote wana Simba tunafurahi kwa pamoja, tunajisikia raha tunavyopata ushindi. Bana, kwa hiyo
Mechi inayofuata mmetoka kumfunga nyumbani, Vipers anakuja na hasira kweli kweli.
ya anakuja na uhakika hapa anakufa. Lazima afe, ya Viper anakufa.
Mwarabu kawafunga hapo.
Mwarabu sio tatizo. Mwarabu alituzidi kidogo. Sawa, alituzidi kiufundi. Lakini tuna uhakika kwamba Vipers anaumia.
Kipi kinawapa jeuri kwa Vipers?
Vipers ni mdogo sana kwetu. Simba kubwa, Simba kubwa, Vipers ni mdogo kwetu.
Kabisa.
Ya. Amini kwamba
Aliwasumbua hata kule kwao.
sio kwamba alitusumbua, hajatusumbua sana, unaona. Lakini ushindi si nimechukua. Hata kama akisumbua, lakini ukimshampiga mpinzani wako ili moja tu, tayari ushamzidi.
Wanasema mkucheza mpira mzuri.
Na akashindwa kuchoma. Mpira tumecheza mzuri. Mpira tumecheza mzuri na tuna imani anavyokuja lazima umie hapa hapa kwetu.
Unaionaje nafasi yenu? Mnatoboa robo finali?
Robo tunafika ba mdogo.
Kabisa.
Yani safi tu. Mbona njia inaonekana nyeupe?
Bwana, fresh sana.
Haina shida, shukrani.